Habari mtazamaji wangu, habari za muda huu popote ulipo. Majina yangu mimi naitwa Dr. Merry, ni mtabibu wa tiba asili na mtafiti wa magonjwa mbalimbali kwa kutumia mitishamba. Nashukuru Mungu sana siku ya leo tumeweza kuonana tena na tena na tunajifunza namna ya kutatua changamoto za afya kwa kutumia vitu mbalimbali pamoja na miti na pamoja na mambo yote ya kiroho tunajifunza hapa. Na kuomba subscribe chaneli hii kama wewe ni mara kwanza unatazama video hii ili uweze kupata madarasa yangu kwa urahisi kabisa. Mpendwa mtazamaji, na kuomba utazame video hii mpaka mwisho ili uweze kujua nini naenda kukufundisha, kitu gani nimekuletea siku ya leo, ni mapya gani ninayo. Kaa hapo hapo mpaka mwisho ili tuweze kufurahia wote. Leo nimekuletea darasa zuri, darasa ambalo utalifurahia, darasa ambalo hujawahi kusikia popote. Naenda kukufundisha namna kuwakumbuka mababu na mabibi, namna ya kukaa nao karibu, namna ya kuzungumza vitu mbalimbali, shida zako. Watu wengi tumekuwa tukidharau asili zetu, tumekuwa tukithamini asili za wenzetu. Wewe hapo ulipo unaweza ukaletewa ndoto na hiyo ndoto ukaidharau, usijui hii ndoto unayoletewa ni tahadhari au ni ndoto gani ambayo inamaanisha nini, ukapuuzia, ukahisi wewe una majini, ukahisi wewe labda umelogwa, ukahisi wewe labda kuna kitu umetupiwa, kumbe ni hapana. Au ukahisi wachawi wanakufuatilia, kumbe ni hapana. Kuna ndoto ukiziota basi unapewa ishara, kuna ndoto ambazo unapewa mwongozo. Sasa nakufundisha namna ya kuwashukuru mababu zako, namna ya kuzungumza nao. Unachotakiwa kufanya, unatakiwa ujue majina yao. Upande wa bibi, hakikisha unamjua bibi mpaka watatu, kuanzia bibi watatu kuja huku juu, bibi mzaa bibi mzaa mama, au bibi mzaa bibi mzaa bibi mzaa mama. Na vile vile upande wa mababu, hakikisha unajua majina ya babu zako, babu zako kuanzia watatu kuja juu, wajue majina yao. Hakikisha unayaandika katika karatasi, andika majina yao ili uwakumbuke vizuri, na kama huwafahamu muulize mtu yoyote katika ukoo wenu, babu yangu mzaa babu alikuwa anaitwa nani? Babu wa pili mpaka wa tatu mpaka wa nne mpaka wa tano alikuwa anaitwa nani? Majina yao kisha yapata yale, basi wewe ni rahisi sana kufanya tambiko hili dogo ambalo litakusaidia sana katika maisha yako. Kwanza kabisa, hatua ya pili, unatakiwa ujue walikuwa wanatumia vinywaji gani. Ukishajua vinywaji walikuwa wanatumia, kama ni maziwa, kama ni pombe, kama ni soda, kama ni togwa, basi hakikisha uwe na hivyo vinywaji uvijue. Ukishavijua hivyo vinywaji, basi hivyo vinywaji utakuwa unawatambikia, unatoka nje ya mlango ya mji wako, yani kwenye uwanja wako katikati, unasimama pale. Kama huna uwanja, basi unaweza ukasimama mlangoni nje, unakuwa unanuia na kumwaga chini. Mfano mzuri na kuonyesha, unaona hii soda, hii soda unatakiwa ukishaifungua unanuia, ukishaifungua unanuia, unakunywa na nyingine unamwaga chini. Unakuwa unawashukuru mababu zako, unawashukuru kwa kukuzaa wewe, kwa kumzaa mama yako, kwa kumzaa bibi yako mzaa bibi, unawashukuru, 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 unawakaribisha na karibuni, kinywaji hiki nimewaletea, karibuni tushiriki wote. Unamwaga hicho kinywaji chini, kama ni juisi, kama ni pombe, kama ni maziwa, kama ni togwa au ni kinywaji chochote ambacho walikuwa wanakitumia.
Ukishamaliza kukunuia na kumwaga chini, basi utakuwa wewe umemaliza. Na hili zoezi unatakiwa ulifanye saa 12 ya jioni. Fanya zoezi lako kila saa 12 ya jioni unafanya zoezi lako. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji, utakuwa wewe umejiweka karibu na mizimu wako na utakuwa wewe unaongozwa vizuri kwa mambo mbalimbali, na utakuwa wewe hauhangaiki tena kuwaza. Ndoto ikija, unajua hii ndoto ikija ni ya ukweli na nitakiwa niifuatishe. Kwa hivyo, mpendwa mtazamaji wa video hii, na kuomba ushare video hii na wengine waweze kujifunza na usubscribe. Toa maoni yako na kuomba like pia. Na pia mpendwa mtazamaji, ukiwa na changamoto yoyote ile, iwe ni ya kimwili, ya kiroho, karibu sana, utaweza kuwasiliana na mimi. Nitakuwekea mawasiliano yangu hapo kwenye video chini, na utaweza tukawasiliana na nikakusaidia changamoto yako kwa ushauri au kwa tiba. Karibu sana kwa kutazama video hii na asante na nakushukuru sana.